Elimu kwa kuratibu sera na kutenga rasilimali zaidi katika sekta hiyo.
Kadhalika, Rais Kenyatta amekariri umuhimu wa kukumbatia na kutumia kikamilifu teknolojia ya kidijitali katika sekta ya elimu.
Kiongozi wa nchi alisema hayo mjini London mwishoni mwa kikao cha kimataifa cha siku mbili kuhusu elimu ambako alikuwa mwenyekiti mwenza na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson. Kiongozi wa nchi alikariri haja iliyopo kwa viongozi duniani kuratibu sera na kutenga rasilimali zaidi kwa sekta ya elimu.
I envision a future where such engagements are not going to be the exemption but the rule. A learning experience that embraces technology and harnesses it to its full power. We imagine a world where every child has access to digital technology as a tool to learn as much as they wish and to experience the world from the comfort of their classrooms or their homes. And that is why one of my main messages throughout this campaign has been the advancement of EdTech through scaling up investments and efforts towards digitized learning.
Rais alisema Kenya inajivunia kuongoza juhudi za kimataifa za kutoa rasilimali zinazohitajika kuwawezesha mamilioni ya watoto kote duniani kupokea elimu bora.
Empirical evidence is abound, demonstrating that increased school connectivity yields long-run social economic benefits. Indeed, as reported, a 10% increase in school connectivity can increase the effective years of school for a child by 0.6% and increase our GDPs per capita by 1.1%.
Rais Kenyatta alipongeza umoja uliobainishwa na nchi zilizoitikia mwito wa kuunga mkono mpango wa kimataifa wa kufadhili elimu na akaelezea imani kwamba mkutano huo wa kuchanga pesa utaafikia lengo lake la kukusanya dola bilioni 5 kufikia mwaka 2025.
Let us remember that even though money is necessary for transforming our education systems, it alone is not sufficient. A deliberate, committed drive towards ensuring that each dollar investment impacts quality and holistic education for our children is equally as vital.
Rasilimali zitakazopatikana kupitia mradi huu zitafadhili masomo ya zaidi ya wavulana na wasichana milioni 175 na kuwasajili wengine milioni 88, miongoni mwao wakiwemo wasichana milioni 46. Kwenye hotuba yake, waziri wa Uingereza Boris Johnson alisema elimu ndiyo suluhu kwa changamoto nyingi zinazokumba dunia.
This is the silver bullet. This is the magic potion. This is the panacea. This is the universal cure. This is the Swiss Army knife, complete with Allen key and screwdriver and everything else, that can solve virtually every problem that afflicts humanity.
The real question is, do we have the will? The will to prevent the pandemic's economic fallout from shrinking domestic education budgets. The will to seize this once-in-a-generation opportunity to unlock the future we want for children.
Nancy Okware, Darubini.